Naitwa Isihaka Rashid Mchinjita, makamu mwenyekiti ACT Wazalendo Tanzania Bara, lakini pia ni mgombea ubunge wa jimbo la Lindi mjini kupitia chama changu cha ACT Wazalendo. Jana tarehe 6 ya mwezi wa 9 tulikuwa tunafanya uzinduzi wa kampeni kwenye jimbo letu la Lindi, na kama ilivyo shughuli za kikampeni zina masuala ya publicity, zina masuala ya kuhamasisha watu ushiriki, lakini kwa ujumla kujenga attention kwamba tunaingia kwenye uchaguzi na vyama vinakwenda kujenga sera. Chama chetu kilijiandaa vizuri kwenye hatua hiyo, na kwa kuwa tulijipanga pia kuwa tutakwenda kwenye eneo hili la kampeni kwa matembezi kutoka ofisi yetu kwenda kwenye eneo la mkutano, tuliwapa taarifa jeshi la polisi kwa sababu ratiba walionayo jeshi la polisi ni ya kampeni. Kwa hiyo wanajua uwanja gani wa kampeni utakuwepo. Sisi tukawapa taarifa kwa barua kwamba tutakuwa na matembezi kutoka kwenye ofisi yetu tukitembea kupita barabara ambazo tuliziainisha kufika eneo la mkutano. Na barua hii tuliwaandikia siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 9. Sasa mpaka jana wakati tunajiandaa kwa ajili ya zoezi hilo, ilipofika majira ya saa 7:30 mchana, polisi ghafla walivamia ofisini kwetu. Walikuja ofisini na kuanza kutoa oda, kutoa maelekezo kwamba kusiwe na matembezi kutoka pale kwenda kwenye eneo la mkutano. Wakati huo tayari wanachama wamekusanyika kwenye eneo la mkutano, eneo la ofisi yetu wakijiandaa kwenda kwenye mkutano. Zaidi ya wanachama 3000 walikuwa huko pale na wanatakiwa kwenda kwenye eneo la mkutano. Sasa katika mazingira ya namna hii tulihoji busara ya jeshi la polisi kufanya mambo hayo, lakini tuliwauliza kwamba kama walikuwa wana sababu yoyote ya kuzuia shughuli hiyo ya matembezi kutoka pale kwenda ofisini, kwa nini hawakutuandikia? Kwa sababu sisi tumewaandikia barua tangu tarehe 3. Imekuwaje wanatuletea tu makamanda wa jeshi la polisi na vifaa na vifaa vya kulipulia mabomu kutuambia kwamba tusiwe na matembezi kutoka hapo kwenda sehemu nyingine? Na lakini tukashauriana kama viongozi kwamba nini inaweza kuwa ni matokeo ya jambo hili. Lakini tukagundua kwamba kunafanyika jaribio la kutaka mkutano wetu usifanyike. Na kwa kuwa jaribio hilo linapangwa na mkutano umefanyiwa maandalizi makubwa na mahudhurio ni makubwa na tuna ujumbe mahususi wa kuutoa kwenye siku ya uzinduzi wa kampeni, tukasema busara tuwatake wanachama basi waende kwenye eneo la mkutano bila kufuata ile ratiba ya matembezi ambayo tulikuwa nayo. Kwa wanachama, kwa bahati nzuri sana, pamoja na ukinzani uliokuwepo, wakakubali wakaenda kwenye eneo la mkutano. Na kwa hiyo mimi kama mgombea ubunge nikalazimika kwenda kwenye eneo la mkutano saa 9 alasiri, baada ya hicho kipindi cha kuwa sasa watu wanatoka watoke ofisini na waende eneo la tukio. Tulikuwa tuanze programu yetu saa 8 lakini kalazimika kwenda saa 9 alasiri. Tukafanya mkutano wetu vizuri mpaka tumemaliza. Tulipomaliza mkutano, kutoka eneo la mkutano kwenda kwenye ofisi yetu ya chama ni kama mita 500. Kwa hiyo tukakubaliana, kwa kuwa kuna watu wengine walitoka kata za pembezoni na wanatakiwa warejee makwao kwa njia ya usafiri, basi eneo ambalo watakwenda kufanyia mipango hii ya usafiri isiyo pale kiwanjani, tutoke kwa sababu mkutano umeisha, tuende kwenye eneo la ofisi. Na kwa hiyo tukawa tuna matembezi kutoka hapo kwenda kwenye eneo letu la ofisi kama eneo la mita 500. Sasa katika mazingira ya kushangaza sana, tukiwa njiani polisi walikuja wakablock njia, wakawablock wananchi ambao walikuwa wanatembea hawana silaha na wana furaha tu kwamba wamezindua kampeni, wanarudi kwenye ofisi zao za chama, na wakaanza tena bila hata kutoa oda, hawakutoa hata ile indhari ambayo kwa mujibu wa sheria pale ambapo polisi inataka kutawanya watu, hatua ya kwanza wanayopaswa kufanya ni kutoa indhari, kunadi kwamba wananchi labda wanataka watawanyike, na wale wasipotawanyika ndio watapiga mabomu. Bila kuzingatia sheria, bila kutoa indhari yoyote, polisi wakaanza kupiga mabomu. Wamepiga mabomu na wananchi wakashangaa, maana sasa wanapewa oda gani? Hamna oda yoyote ya polisi iliyotoka. Wale walikuwa wanakwenda kwenye eneo la ofisi yao na yanapigwa mabomu bila kuwa na maelekezo yoyote ambayo polisi, wananchi wao wanajua kwamba mabomu haya ni mashinikizo ya oda ipi ya polisi ifuatwe. Kwa kweli ni jambo ambalo lilitushangaza sana. Na kwa kuwa wananchi sasa wakawa wamekuwa puzzled, hawajui polisi wanataka nini, sababu wameona tu polisi wanapiga mabomu bila kujua polisi wanapiga mabomu kwa sababu gani. Baadaye polisi wakaja kutukamata viongozi na baadhi ya wanachama na kututia kwenye gari lao la polisi na kutupeleka kwenye kituo cha polisi cha hapa Lindi. Lakini tumefika kwenye kituo cha polisi pamoja na tension yote ambayo imetengenezwa. Tumefika pale, Polisi wametofautiana tu wao wenyewe, kwa maana ya OCD alikuwa akiendelea anataka watu wavue viatu, wanataka kuingizwa. Baadaye wamekuja viongozi wa polisi mkoa na kutaka watu wavae viatu vyao na kuwaambia sasa warudi waendelee na shughuli zao, na polisi mkoa kusema kwamba wao watasimamia kuhakikisha kwamba kampeni zinakwenda vizuri na tufuate tu utaratibu wa kawaida. Tukawa tunauliza sasa utaratibu upi haujafuatwa? Kwa sababu swala la matembezi ambalo wamelikataza liliandikiwa barua. Kwa nini hawakuandika barua ikiwa walikuwa na confidence kwamba wana sababu ya msingi? Kwa nini hawakutuandikia barua? Na muhimu kuliko yote, hili ni tukio la pili hapa Lindi. Ni tukio la pili. Mnakumbuka kwamba ndugu Zitto Zuberi Kabwe alipokuja kwenye ziara akiwa akafanya mkutano wake wa hadhara hapa Lindi, baadaye akalala kwenye hoteli ya Sea View hapa usiku wa manane, polisi wakaenda kumkamata kwa tension kubwa sana. Lakini baadaye baada ya kumkamata hakuna lolote lililoendelea, wakamwacha na akaendelea na shughuli zake. Ameachwa bila dhamana, hakuhojiwa chochote na hakukuwa na lolote ambalo limeendelea, na wala polisi hawakusema kwa nini walikwenda kumkamata Zitto Kabwe katika mazingira yale. Na hivyo ndivyo ilivyotokea pia. Wamenikamata jana mimi makamu mwenyekiti wa chama, wamenipeleka kwenye kituo cha polisi, hawakunihoji, wameuliza tu jina langu, na baada ya hapo hawakuniachia kwa dhamana. Wameniambia tunaenda, mikutano itakuwa inakwenda, basi tutakuwa tunawasiliana kama kuna tatizo. Mambo ambayo yanatoa picha moja tu kwamba kuna tatizo la uongozi wa jeshi la polisi hapa mjini Lindi. Na hapa ndipo napenda kutoa wito kwa IGP. Ni muhimu sana kuangalia uongozi wa jeshi la polisi Lindi, kwa sababu ni jeshi ambalo halijiongozi kwa mujibu wa kanuni na weledi wa jeshi la polisi. Tumekuwa tukitoa ushirikiano na jeshi la polisi na tulikuwa tukidhani kwamba ni muhimu hasa katika wakati huu wa uchaguzi jeshi la polisi likafanya kazi kwa weledi ili kutoa nafasi kwa wananchi kuwasikiliza wagombea, kutoa nafasi kwa wananchi kuwa na mjadala mpana juu ya nani anafaa kuwa kiongozi wao, kisha waende wakafanye uchaguzi. Lakini kinachotokea na kinachojionyesha Lindi, kuna tatizo kubwa sana la kiuongozi wa jeshi la polisi hasa kwenye ofisi yetu ya wilaya. Tuna shida ya kuwekewa OCD ambaye hana uwezo, hawezi kutanabahi kwamba mazingira haya atoe maelekezo gani. Ndio maana kwa mfano anaandikiwa barua, anasema alipiga simu kutoa oda maandamano yasifanyike. Hawajiuliza kwa nini ukuandika barua? Na kama hii oda ilikuwa ni kwa mujibu wa sheria, si unaandika barua na unafuata utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo kumekuwa na shida ya jeshi la polisi. Na mimi natoa wito kwa IGP kuhakikisha kwamba tunakuwa na uongozi wa jeshi la polisi wenye uweledi, wenye uwezo na ambao unaweza kusimamia kipindi ambacho kina tension za mijadala kama kipindi cha uchaguzi hapa mjini Lindi. Vinginevyo wananchi kama IGP ameona na jeshi la polisi limeona, kama si busara yetu kama viongozi, tungeweza kusababisha madhara makubwa sana pale jana. Hakuna mwananchi alikuwa anaogopa, wananchi wakawa sasa wanalazimika wanazomea jeshi la polisi. Wananchi hawajui wanaambiwa nini, wanaona tu jeshi la polisi linafanya harassment kwa chama cha siasa kana kwamba wao ni wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo linatia fedheha jeshi la polisi, na hatukutegemea jeshi la polisi lifanye kazi katika misingi ya mihemko ya kisiasa. Na jambo hili limeleta madhara, na hivi tunavyozungumza mtoto mmoja decent kabisa ambaye yeye ana shida ya kichwa, watoto wenye vichwa vikubwa, amekuwa akifanyiwa upasuaji Muhimbili, kishafanyiwa mara mbili, kapata mstuko na amedondoka, na of course amelazwa Sokoine ICU. Hali yake ni mbaya, anatumia oxygen na hatujui hatima ya huyu mtoto. Very innocent. Mtoto wa miaka 8, mgonjwa, anasababishiwa tension katika mazingira ambayo hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo tunataka jeshi la polisi lifanye kazi kwa mujibu wa sheria, lifanye kazi kwa weledi na oda zake ziwe ni kwa mujibu wa sheria. Vinginevyo tutajikuta kwenye uchaguzi huu hasa hapa Lindi, badala ya kuwa ni mjadala wa kisiasa kati ya chama cha ACT Wazalendo na Chama cha Mapinduzi, itakuwa ni malumbano kati ya ACT Wazalendo na jeshi la polisi. Na mimi nataka nimwambie jeshi la polisi, jeshi la polisi hapa Lindi limewahi kushuhudia CCM wakimteka mwenyekiti wa wanawake jimbo la Mchinga na halikuchukua hatua. Na wanajua watekaji ni Chama cha Mapinduzi, walikuwa na tumewafukuza mpaka wamekwenda kwenye ofisi ya CCM mkoa, hakuna hatua zilizochukuliwa. Tunachotaka kuwaambia, Tunajua kwamba hatuna jeshi linaloweza kulinda pale ambapo tunadhuriwa, lakini tumejiandaa kukabiliana na wale ambao wanataka kutudhuru kama njia yao ya kujinusuru kisiasa. Tusilazimishwe kujiandaa kukabiliana na jeshi la polisi, kwa sababu hili ni jeshi la wananchi ambalo linaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Ni jeshi ambalo wananchi wote wanalichangia kodi zao ili liwepo, litimize wajibu wake. Tunatoa wito kwa jeshi la polisi kutimiza wajibu wake na kufanya kazi kwa weledi.